Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Sudani Kusini na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mkubwa sana kwa sababu Afrika yote inakwenda kuutazama mchezo huu. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya Zalan Football Club, e bwana, nenda eneo la comment ka comment, unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Na kama unaamini Yanga atashinda, hebu gonga like kisha tuende sawa. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu, Zalan wao ndio watakaokuwa wenyeji na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Azam Complex na utachezwa majira ya saa 10 jioni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Na kwa upande mwingine Zalan wao wanakwenda kuutumia uwanja wa Azam Complex kwa sababu uwanja wa kwao kule katika nchi ya Sudani havijakizi vigezo kuweza kualika Yanga Sports Club. Na ikumbukwe Yanga mchezo wao mwisho wameweza kucheza katika dimba la Mkapa dhidi ya Azam wakaweza kutoa sare ya goli 2-2, lakini huku ni kimataifa na Yanga wanataka kuonyesha uwamba wao. Kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha Yanga imepata pigo kubwa sana kwa sababu itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu, nyota ambao kwa upande mwingine ni wachezaji ambao ni tegemeo sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mchezaji ambaye alifanyiwa operation ya goti, kwa hiyo bado ataendelea kukosekana katika michezo ya Yanga. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne. Yacouba Songne ni mchezaji ambaye ana majeraha na bado hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji wa tatu ni Lazarus Kambole. Mshambuliaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mshambuliaji tishio, lakini naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa kile kinachodaiwa kwamba ana majeraha na majeraha hayo yanamfanya kukaa nje kwa siku nyingi. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Tuisila Kisinda. Yanga wamemsajili Kisinda na ameweza kutoa katika ardhi ya Tanzania, lakini bado vibali vyake havijaruhusiwa kuweza kutumika katika mchezo wowote ule. Kwa hiyo Tuisila naye pia atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Abdallah Shaibu Ninja. Kiwango cha Abdallah Shaibu Ninja kimeshindwa kumkosha kocha Mohamed Nabi. Mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye alipata majeraha katika mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya Azam. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Zalan. Na mchezaji mwingine wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Super Bernard Morrison. Mtukutu huyu tunaona aliweza kutegua kifundo chake cha mguu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam na aliweza kutoka nje, lakini alirejea uwanjani mara baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina Stephane Aziz Ki kuumia. Kwa hiyo Yanga wangecheza pungufu. Kwa hiyo Morrison alijiforce na kuingia uwanjani, lakini ndio hivyo, Morrison aliweza kutegua enka yake. Kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Zalan. E bwana, hiyo ndio orodha ya wachezaji wengi wa klabu ya soka Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa kwanza wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya pili kabla ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kwa wingi wa wachezaji hao kukosekana. Je, Mayele atatetema? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.